Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo. Nachukua nafasi hii tena kukukaribisha katika kipindi chetu kizuri cha tafakari ya neno la uzima. Ni kipindi tena chengine ambacho tunachokwenda nacho ama somo ambalo tunalokwenda nalo la Yesu kuingia ndani yako, ambapo leo hii tunaingia katika kipengele chengine. Kumbuka kabisa kwamba kitabu ambacho tumekuwa tunatembea nacho ni cha Mathayo sura ile ya 21, na sasa hivi tunakwenda kusoma tena katika sura hiyo ya 21 kuanzia mstari ule wa 20. Wanafunzi walipoona walistaajabu wakisema, jinsi gani mtini umenyauka? Mara Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo tu, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'ooka, ukatupwe baharini, litatendeka. Na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hii sura ya 21 Mathayo, kitabu cha Mathayo mstari wa 20 mpaka 22, kuna kitu kinatufundisha pale. Wanafunzi walistaajabu wakishangaa, inakuwaje ghafla neno limetoka na mtini ukakauka, ukanyauka? Maanake ndio nini? Lakini Yesu akawaambia kwamba msishangae katika hilo, maana mkiwa na imani mtaweza kuuambia hata mlima huu ng'oka na uondoke, na ukaenda na kutupa baharini na ukang'oka ukatupa. Tunajifunza nini katika maneno haya ambayo Yesu Kristo amesema, maneno yaliyojaa nguvu, maneno yaliyojaa imani ndani yake. Yesu Kristo hapa tukiangalia, anaanza kumjenga mtu katika imani. Na anapoanza kumjenga mtu katika imani, kumbuka kule nyuma tumeona ni jinsi gani ambavyo mtu ambaye hajaokoka, kuna wafanyabiashara wanafanya biashara ndani yake. Tukaona Yesu anakuja kuwafukuza wale wafanyabiashara, maana umemruhusu, umempa mamlaka hiyo. Tunaona baada ya kuwafukuza anatamani kupata matunda kwako ashibe, alafu anakuta hayaoni. Kwa hiyo akaona mtu huyu aliyeokoka anapashwa ni mjenge katika imani. Kwa hiyo sasa hapa anaanza kujenga, anaanza kumjenga Mkristo huyu ama mwana huyu ambaye aliyempa Yesu Kristo maisha yake, anaanza kumjenga katika imani. Kwa sababu gani anamjenga katika imani? Kwa sababu katika maisha yetu ya wokovu ama katika maisha yetu ya kawaida ya hapa duniani, kuna dhana iliyojengeka kwamba haiwezekani mtu kuishi bila dhambi, kwamba vitu ambavyo shetani ameviweka hapa, yani mapando ya shetani aliyoyapanda hapa ulimwenguni, ndio watu ama wanadamu wameyahalalisha kwamba ndio sawa, kwamba ndio mtu unaweza ukaishi kwa haya. Lakini pando la Mungu ndani ya mtu, mwanadamu anaona kwamba haiwezekani. Sasa mimi sijaelewa hiyo ni technical ya wapi ama ya jinsi gani, kwamba shetani alichopanda yeye kwako wewe unaona inawezekana kufanyika na ni sawa, lakini anachopanda Mungu kwako unaona haiwezekaniki. Kwa hiyo Kristo Yesu hapa anachokifanya ni kumpanda mtu ama kupanda imani ndani ya mtu kwamba wewe unapokuwa umeokoka ama unapokuwa sasa unaishi katika mapenzi yake Mungu, kwa maana umempa Yesu Kristo maisha yako, ina maana unatakiwa kuishi kwa imani ili uweze kumpendeza Mungu katika maisha yako ya kila siku unavyoishi hapa duniani, ya kupasha kutembea katika imani, ya kupasha kuishi katika imani. Pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu. Na Biblia inatuambia katika Waebrania ya kwamba, hebu tusome pale Waebrania sura ile ya 11 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unaona? Sasa imani ni mtu kuwa na uhakika kwa kile unachokitarajia. Tena ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwamba ukiitafuta ama ukitafuta tendo la imani huwezi kuliona. Ukiitafuta imani huwezi kuiona, utaiona katika matendo. Matendo gani? Wakati ambapo wewe sasa umefika mahali na kukaa ndani ya imani, kuiruhusu imani itue ndani yako, alafu kisha yale ambayo huyaoni, yale ambayo hujawahi kuyaona. Kwa mfano, Biblia inasema ya kwamba Imeandikwa kwamba Mungu ni mtakatifu, kwa hiyo yatupasa sisi kuwa watakatifu. Sasa unaanza kujiuliza, inawezekana kweli? Mungu ni mkamilifu, ndio maana yeye ni mtakatifu. Inawezekana kweli? Sasa imani inakwambia inawezekana, kwa sababu hayo ni mambo yatarajiwayo, kwamba wewe unatarajia kuwa mtakatifu. Sasa ingiza imani ndani yako ili lile tarajio lako liweze kuwa hai, liweze kuwa halisia sasa, yani kwamba liweze kuonekana, kwa maana uweze kuishi katika hilo. Sasa ni kwa imani ndio unaweza kufanya hivyo. Na pasipo hivyo hutaweza. Ndio maana Biblia inasema pia katika kitabu kile cha Yakobo sura ile ya pili, Yakobo sura ile ya pili, Biblia inazungumza habari za imani. Sura ile ya pili mstari ule wa 18, Biblia inasema, lakini mtu akisema wewe unayo imani, mtu akisema wewe unayo imani, nami ninayo matendo, nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nikuonyeshe imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe waamini kwamba Mungu yupo, wafanya vyema, maana hata shetani naye anaamini hivyo, tena na kutetemeka zaidi. Lakini ni kwamba lazima uingize ile imani ya kumwamini Mungu ndani yako ili sasa uweze kuishi katika mapenzi yake Mungu, ndipo ule kumwamini kwako Mungu kunakamilika. Huwezi kusema kwamba unamwamini Mungu alafu kisha imani ya kumwamini haipo, maana mashaka yako ndani yako, wasiwasi uko ndani yako, huamini kwamba Mungu anaweza kufanya kitu. Ninamsema ambaye mimi hupenda sana kuusema huu. Kabla hatujaokoka, alafu ikaja siku ile sasa ya kwamba nafanya maamuzi mimi ya kumpa Yesu Kristo maisha yangu. Ninapokuwa nimefanya maamuzi yale, mimi sijamuona, yani nakuwa wakati huo sijamuona Yesu kwa macho. Wako ambao ndio wamemuona. Paulo alikutana na Yesu akamuona. Na wako wengine pia wanakutana na Yesu, lakini wako wengine hawakutani na Yesu. Sasa natoa mfano kwamba sijamuona Yesu, lakini nimeisikia injili yake. Nimesikia neno lake likihubiriwa, nimeshuhudiwa kwa neno lake. Na kwa sababu ya neno lake, sasa mimi nimefanya maamuzi ya kwamba nimeamua kumpa Yesu maisha yangu. Na kuamini kabisa kwamba ninapompa Yesu maisha yangu nimepata ahadi ya uzima wa milele. Nikaamini kwamba ninapompa Yesu maisha yangu naishi sasa nikiwa mwana wa Mungu. Hiyo ndio imani ambayo niliyoijenga pale mwanzo, wakati sasa ndio nampa Yesu maisha yangu. Nikaokoka. Maisha yakaanza katika safari yangu ya wokovu. Unapoendelea katika kuishi, unaanza kuona ile imani ya kumwamini Yesu inaanza kupungua. Haionekani tena. Haionekani kwa sababu gani? Kwa sababu sasa ile misukosuko, dhoruba, hali ya kimaisha, dhoruba ambazo shetani anazipiga na kuzileta kwako, zinapokupiga, anazituma shetani hizo dhoruba kwa kusudi la kuja kuipiga ile imani yako ndani ya Kristo Yesu ili iweze kutetereka, na kwamba ikishatetereka sasa wewe unajikuta kwamba unaona kwamba hivi inawezekana kweli? Mimi nilifanya makosa mimi ama ndio hivi? Kwa hiyo unaona kama vile nilichofanya hiki sio sahihi, ama ndio nimefanya ndio sahihi, lakini nawezaje sasa mimi kukaa hivyo? Mbona nikiangalia naona kwamba siwezi. Kwa hiyo katika mtazamo wa kibinadamu unaona haiwezekani. Wewe uliyeamini kwamba ukimpa Yesu maisha yako una uzima wa milele. Wewe uliyeamini kwamba nikimpokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yangu nitaishi katika imani. Wewe uliyeamini ya kwamba ninapookoka basi nitaishi maisha ya furaha maana Kristo Yesu, nitaishi maisha ya amani maana Kristo Yesu mfalme wa amani atakuwa ndani yangu. Sasa dhoruba inakuja, ikipiga ile imani yako unashangaa ile amani inapotea, furaha inaanza kupotea. Kwa hiyo unafika mahali unaanza kuona mbona yenyewe mambo magumu, eh? Unaanza kuona kwamba sasa unaanza kutafuta nitajisaidiaje ili niweze kuendesha maisha haya ya wokovu. Sikiliza nikueleze ndugu yangu. Maisha ya wokovu hayahitaji kusaidiwa. Yamejitosheleza yenyewe na yanabebwa na imani. Ni wewe unatakiwa sasa uingize imani yako katika matendo. Unapoingiza katika matendo, unaingiza katika matendo pale mahali ambapo shetani anapoleta dhoruba yake, wewe ukasimama juu ya ile imani kwamba ndo Yesu Kristo najua atafanya. Anapiga dhoruba, unasema no, najua Yesu Kristo atanitoa mahali hapa. Pale ndipo unapotengeneza amani ndani ya moyo wako, alafu unaondoa zile stress, mahangaiko yanayokuwa yanakuhangaisha kila siku katika maisha yako. Unajikuta kwamba unaanza kuishi kwa amani kwa sababu umesimama juu ya msingi wa imani. Unaona? Sasa katika hali ya namna hiyo ndipo pale sasa wewe sasa unajengwa na Kristo Yesu katika msingi huu, akisema ya kwamba usishangae kwamba mtini unakauka, hata ukiwa na imani Utaamuru mlima ung'oke na ukatupe baharini, na itakuwa. Katika maisha yako unaamini nini katika maisha yako ya wokovu? Unamwamini Yesu? Na kama ulimwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, je, leo unaamini kwamba anaweza kukupa chakula? Leo unaamini kwamba anaweza kupigania katika maisha yako? Inahitaji imani kama jinsi ambavyo tumesoma. Mungu akubariki sana hadi wakati mwingine.